Bwana Yesu asifiwe, mpenzi mtazamaji
Subscribe, comment and share Kalamu TV Online.
popote ulipo, nikukaribishe kwenye neno la Mungu ambalo tutajadili kwa kifupi kidogo, alafu itatupa maelekezo wapi tunaenda na tunaelekea wapi. Tuna kichwa cha somo kinachosema nguvu au uwezo wa ndani wa kumwendea adui. Nimeshawahi zungumza kwa muda mrefu nikiwa nafundisha kwa habari ya nguvu ya ndani au uwezo wa ndani, na hii nguvu ya ndani inatupa nafasi ya kumwendea adui aliyesimama mbele yetu, awe ni adui magonjwa, awe ni adui madeni, awe ni adui roho za umaskini. Hao wote ni maadui tulionao kwenye maisha, na hawa wameinuka ili kutudhoofisha. Na nikazungumza kwamba sasa huu uwezo wa ndani ili tumwendee adui, tuamue kupigana naye, si uwezo wa kikawaida, sio uwezo wa kikawaida. Ni uwezo ambao ndani yake unasukuma vitu vitokee kwa haraka. Maana yake unaamua kusukuma kwamba hili jambo kweli inaonekana hakuna uwezekano wa mimi kufanikiwa, hakuna uwezekano wa mimi kulipa haya madeni, na baada ya kulipa haya madeni nitafungua biashara yangu nyingine kubwa. Kulingana na yale madeni sasa nashindwa kufikia zile ndoto nilizonazo, na inaweza pia ikanipunguzia mwendo. Kuna wakati tunalala ndani, kuna wakati tunaamua kujificha, na kuna wakati unatamani hata kujiua kwa sababu tayari yale madeni yanakusumbua. Imefika mahali huna hata njia ya kutokea. Kwa hiyo tumeona hii nguvu ya ndani katika kile kitabu cha Samuel wa kwanza 17 mstari wa 40 hadi 50. Tumejifunza kwa habari ya Daudi vile ambavyo aliwasaidia Waisraeli ambao walikuwa vitani na Wafilisti. Biblia inasema ukianza kuanzia ule mstari wa kwanza, kulikuwa na vita kati ya Waisraeli na Wafilisti, na ikafika mahali mfalme wa Israeli akapanga jeshi lake, akaliingiza kazini lile jeshi pamoja na wana wa Israeli wote, majemedari wote walipangwa ili kuingia vitani wakiwa wanaongozwa na mfalme wao. Kwa kipindi kile mfalme wao alikuwa anaitwa Sauli. Biblia inasema Wafilisti wakamwinua mtu mmoja anaitwa Goliati. Wafilisti wakamwinua mtu mmoja anaitwa nani? Goliati, ili awasaidie kupigana zile vita. Lakini pili, wakadai kwa Waisraeli kwamba Waisraeli pia wamwinue mtu mmoja atakayekuwa tayari kupigana na Goliati, na asipopatikana huyo, maana yake inaonyesha Waisraeli watashindwa vita. Na yule Goliati alikuwa anatisha. Biblia inamsifia vile ambavyo alikuwa, uwezo alionao ni jitu ambalo hata huwezi halina mfano, maana yake hauwezi fananisha na kitu chochote. Biblia inasema tu mkono, ilikuwa ni pande la mtu. Kwa hiyo kulingana na vile alivyo, Waisraeli waliogopa na wakaogopa kabisa na kutetemeka ndani. Hata mfalme alishindwa kujiamini kwamba ana uwezo wa kupigana zile vita na akashinda. Biblia inazungumza nini? Biblia inazungumza yule Goliati alikuwa anawatukana asubuhi, anawatukana mchana, anawatukana jioni. Kwa hiyo wana wa Israeli walikuwa wanatukanwa, wanadhihakiwa, Mungu wako yuko wapi? Ndivyo ilivyo hata kwenye maisha tulionao. Kuna watu wanatudhihaki, kuna watu wanatutukana, na imeonekana labda Mungu wetu hayupo.
Na hawezi kutusaidia, hawezi kumwokoa mtoto wako huyo ambaye ni mlevi, hawezi kumpa kazi huyo mtoto wako, hawezi mbadilisha binti yako, hawezi kuwapa watoto wako ndoa, hawezi kumponya huyo mtoto. Labda huyo ndugu ambaye ameparalyze, aidha mtoto wako, labda ndugu wa karibu, labda ndoa sasa imekuwa ni hatari, hauna amani kwenye ndoa, mafarakano yamezidi, hakuna amani, hauoni tena raha ya ndoa, unatamani kuikimbia hiyo ndoa. Lakini kuna wakati ukikaa chini ukitathmini, nina watoto, nawezaje sasa na hao watoto nani nikiwatelekeza nani atawasaidia? Kwa hiyo inakupa uendelee kuvumilia. Kwa nini? Kwa sababu ya wale watoto ulionao. Sasa Biblia inasema Mungu mwenyewe akamwinua mtu anayeitwa Daudi, ka kijana kadogo ambacho mimi ukikiangalia kuna wakati unaweza cheka kabisa. Haka ka kijana ni kadogo, kanaweza kutusaidia. Haka kijana kanaweza utetea ufalme, kanaweza tetea Waisraeli. Mungu akamwinua nani? Daudi. Ka kijana kadogo, lakini kumbe kale ka kijana katika ulimwengu wa mwili kanaonekana kadogo, lakini katika ulimwengu wa roho au uwezo wake wa ndani ni giant, ni jitu la mbinguni. Kuna watu ni majitu ya mbinguni, kuna watu wana uwezo mkubwa ndani yao, lakini inawezekana katika kule kukutana na maadui, labda fedhea, umeomba kazi kwa muda mrefu hujapata kazi, imefika mahali umeona ngoja ni give up, hakuna haja tena ya kutafuta kazi, acha nitafute kitu kingine. Kila mtu mpendwa amepewa kitu chake, na ninapozungumza uwezo wa ndani au nguvu ile ya ndani yako, hicho ndicho rasilimali yako kinachoweza kukufanikisha. Mtu yoyote hawezi fanikiwa nje ya uwezo wake wa ndani ambaye Mungu amempa. Kila anayezaliwa, hakuna mtu ambaye amezaliwa bahati mbaya. Kila mtu amezaliwa na kipawa, kila mtu amezaliwa na karama, kila mtu ana uwezo wake wa ndani ambao hiyo ndio rasilimali ya kwake. Kitakachompeleka kwenye utajiri ni uwezo wa ndani. Maana kitakachokufanikisha wewe ni uwezo wako wa ndani. Kama ni mhubiri wa Injili, lazima tuone ule uwezo wa ndani. Sio sasa hivi ulimwengu tulionao kuna maingiliano. Kuna wakati mimi yamkini ni mhubiri labda wa neno la Mungu, sasa inatokea na behave kama nani, labda nitolee mfano gani, kama labda mwasibu wa benki fulani, hata kwenye namna ya uvaaji nabadilika, hata kwenye namna ya muonekano kuna namna najituni, naanza kujifananisha na mtu mwingine. Uwezo wa ndani au ile nguvu ya ndani inakushepu uweje, ukaeje, marafiki wako ni wa kina nani. Una uwezo wa kupoteza kwenye eneo, labda eneo lile lina mambo ya kichawi, kiganga, labda ile eneo limetambikiwa, labda Mungu wa kweli hayupo pale, sawa sawa na kile kitabu cha Ufunuo pale tumeshawahi soma Ufunuo 3 pale tumeshawahi zungumza kwa habari ya eneo liliwahi mdhuru mtu mkubwa ambaye Mungu amemtuma kwa kusudi lake. Biblia inasema tena alikuwa ni mtu mwenye kukaa ndani ya mapenzi ya Mungu, Mungu amemchagua. Lakini pili, tunaweza kusema aina ya marafiki tulionao, aina ya marafiki tulionao. Sasa leo tuone kwa habari ya kitabu hiki cha Waamuzi 13, tujifunze kidogo kwa habari ya nani? Kwa habari ya Samsoni. Lakini kizungumza kwa habari ya hii nguvu, aina ya marafiki tutazungumza hapo mbele. Aina leo tutagusia kipengele hicho cha marafiki tulionao, lakini pili tutazungumza kwenye aina ya maeneo tunayoyaishi. Lakini pili, wapi unakanyaga? Yale maeneo, kuna maeneo yameshanajisika, kuna maeneo yameharibiwa, yanapumua uharibifu, yanapumua roho ya ulevi, yanapumua roho ya umasikini, yanapumua roho ya kuchanganyikiwa, watoto kuharibika. Mfano, mtoto ukimzaa kwenye eneo la walevi wote, tabia za wale watoto kuna wakati ata behave vile vile. Kwa hiyo tusogee tuone kwenye hicho kipengele cha aina ya marafiki tulionao. Katika kitabu hiki tunaona Samsoni, kusudi la Samsoni kuja duniani, kusudi la Samsoni kuja duniani. Hebu nisome kuanzia huu mstari wa 5. Waamuzi 13 mstari wa 5. Anasema, kwa nini Tazama, utachukua mimba, nawe utamzaa mtoto mwanaume, na wembe usipite juu ya kichwa chake, maana mtoto huyu atakuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni, naye ataanza kuwaokoa Waisraeli na mikono ya Wafilisti. Kazi mojawapo Samsoni aliyoiijia ni kuwaokoa Waisraeli. Kwa hiyo huyu mtoto amezaliwa, na kabla hajazaliwa wazazi wanapewa namna ya kubeba hiyo mimba, namna ya kujikinga. Hawaruhusiwi kunywa pombe, hawapaswi kuwa walevi, hata divai imekatazwa, divai, pombe. Kwa hiyo tunapoona hivyo, kuna namna huyu mama akaambiwa, kwa sababu huyu mtoto ni mnadhiri wa Mungu, na tazama sasa utapokea mimba, lakini katika hii mimba utakayoipokea wembe usipite kichwani mwa huyu mtoto. Kwa nini? Kwa sababu nywele zile zilikuwa zimebeba agano na Mungu. Nguvu ya agano na Mungu ilikuwa kwenye nywele. Kwa hiyo zile nywele hazikupaswa kukatwa, kwa sababu pale ndiko agano lake na Mungu. Kwa hiyo uwezo wake ulikuwa uko pale ili aweze kuwaokoa wana wa Israeli. Wangapi tumewaleta duniani leo tunawaona ni walevi, leo tunawaona ni wavuta bangi, leo tunawaona ni wagonjwa, leo tunawaona wamekataliwa, wameshindwa hata kuendelea na masomo. Kwani wameshindwa kuendelea na masomo? Ameenda tu shuleni akajikuta anakutana na aina ya marafiki. Aina ya marafiki. Wale marafiki, alikuwa mtoto wako sio mlevi, lakini wale marafiki aliokutana nao chuoni wanamvuta taratibu, wanajikuta nao yeye anaingia kwenye grupu la walevi, anaingia kwenye grupu la wavuta bangi, anaingia kwenye grupu la watoto wa sherati, wazinzi ambao kweli hawana utulivu. Hata darasani ile kiwango cha utulivu cha kujituni kwenye masomo inapungua. Kwa nini? Kwa sababu ya aina ya marafiki alionao. Hata wewe inawezekana mama umepata rafiki mwanamke mwenzako, lakini katika kule kumwamini ukampa siri zako nyingi. Ulivyompa siri zako nyingi, unajikuta sasa yule mwanamke ameshaujua udhaifu wako, anaingia huyo huyo mwanamke kwenye ndoa yako na anaweza akakunyang'anya huyo mwanaume uliye naye. Sijui kama unanielewa. Kwa nini aina ya marafiki? Sasa huyu jamaa amekuja ambaye tunamuita Samsoni, lijitu la mbinguni limekuja lenye uwezo mkubwa ndani yake. Alikuwa ana uwezo wa kulitupa geti huko, kwa hiyo ana uwezo wa kufanya chochote kwa wakati wowote na hakuna adui anayeweza kumkaribia, na aliwapiga Wafilisti 1000 kwa taya la punda. Kwa hiyo tunapozungumza uwezo alionao ni mkubwa sana. Lakini inawezekanaje kukutana kwake na Delila kukampeleka yeye kuangamia? Na nywele zile ambazo tunasema ndani ya zile nywele kulikuwa na agano la Mungu. Mtu yoyote hawezi ingia kwenye huduma. Kila mtu Mungu amemwita kwa namna yake. Kuna agano Mungu ameingia na wewe kwa habari ya hiyo biashara, kwa habari ya hiyo ndoa, kwa habari ya kazi. Kuna agano Mungu ameingia na wewe. Kwa habari ya afya yako, kuna wakati Mungu anasema sitaki Nathalian afe. Kwa nini? Kwa sababu bado na kazi naye. Anapaswa kuikomboa Tanzania, anapaswa kukomboa dunia nzima, ulimwengu kwa ujumla. Na kwa sababu hii namkinga na aina ya magonjwa, namkinga na mabaya. Lakini ghafla unaona sasa yale magonjwa yanainuka juu yako. Kwa hiyo unakutana na marafiki ambao wana uwezo wa kukumaliza. Delila aliweza kummaliza nani? Huyu Samsoni. Sasa ukisoma kwenye mlango ule wa 16, Samsoni anajikuta anaingia kwenye mikono ya Delila. Alipoingia kwenye mikono ya Delila, Biblia inamsemaje Delila? Alikuwa rafiki anayejionyesha anampenda sana. Yaani kuna mtu anaweza cheka na wewe ukizania anakupenda sana, kumbe ndo anakumaliza hivyo. Yaani ndo anakumaliza. Na ili akumalize vizuri lazima akuvute kwanza kwake. Na akikuvuta kwake, kitu kinachotokea ni nini? Anakumaliza taratibu, ni silence killer.
Hata kazini tuko nao, yani anakuchekea lakini kumbe ndani yake anatamani kukumaliza, na anasema hii nafasi naitaka, hii kiti naitaka. Lakini wewe ukimwona ni rafiki, akija kwako anakuchota, alafu anatafuta mbinu ya kukumaliza, na ndiye anayetengeneza sumu ya maneno. Sumu ya nini? Ya maneno. Kwa hiyo akija kwako, tunaona sasa Samsoni huyu amekuja sasa kuingia kwenye mikono ya Wafilisti kwa sababu Delila alimshawishi, akambembeleza kwa mabembelezo makuu, akamvuta karibu yake, na ikafika mahali Samsoni akaeleza siri zake, akamweleza nguvu zake zinatoka wapi. Alipojua tu ile siri, akamkata nini? Nywele. Biblia inasema Samsoni akakamatwa na Wafilisti. Cha kwanza walichokifanya juu ya Samsoni ni kupofusha macho. Walimfunga mwanzo kwa vitambaa, kitambaa kile macho yake, lakini pia waliyatoboa yale macho, wakayatoa yale macho. Kuna watu natamani tujifunze, yani sitaki ujifunze kwa Samsoni unayemsikiliza kama historia. Nataka ujifunze wewe binafsi, vile ambavyo wale watu wamesogea karibu yako na imefika mahali wametoboa macho yako, hauna hata nguvu ya kuomba sasa, huna hata nguvu ya biashara sasa. Kwa nini? Kwa sababu uliwavuta karibu yako, wakasababisha roho ya madeni, wakarusha mashetani pale kwenye ile biashara. Mtu anapochukua uchawi na kuachilia pale, au dawa za kiganga na kuachilia pale, ni kukumaliza. Yani yule mtu wala hakuchekei wala hakufurahii. Na kuna wakati yani anavyokutengenezea maneno mabaya kwa bosi wako, si kwamba anakufurahia, ni ili utoke kwenye nafasi. Wangapi leo hii wameamua kwenda kwa waganga na kutembea na hirizi, wamekabidhiwa vitu fulani fulani ili tu akupindue kwenye hiyo nafasi, yeye akae kwenye hiyo nafasi, aonekane yeye ana kibali, aonekane yeye ana uwezo, aonekane ana nguvu ndani yake, lakini at the end hana kitu chochote. Ile nguvu ni ya muda. Yamkini unatembea na kitu mkononi mwako ambacho si sawa. Kuna vitu unatembea navyo. Kwa hiyo ninapozungumza, huyu Samsoni akapofushwa macho. Amepofushwa macho, haoni hata wapi anapelekwa, wapi anaenda, na imefika mahali maisha yake yakaharibika, ile nguvu ya ndani yake ikauawa, adui yule akapata nafasi na akajitamba, ikafika mahali wakamtupa gerezani, na kule gerezani wakampa kazi ya kusaga ngano. Fanya kazi zetu. Umefanywa zezeta saa hiyo. Mtu amechukua uwezo wako, ameamua kuwekeza kwenye duka lake, alafu wewe unabaki taira, unabaki zezeta, hauna hata maamuzi sahihi, labda hauna hata uwezo wa kufanya kitu chochote. Sasa hii umesema jamani, nilishawahi kuwa tajiri. Inakusaidia nini? Umepoteza ile heshima ulionayo mwanzo, magari yamepukutika, nyumba hazina thamani tena, hata kuna wakati unatamani kuziuza hizo nyumba haziuziki, watoto wameharibika, vitu vimeharibika, labda hata ndoto zimekufa, hauna ndoto. Kuna mtu, yani nimeshawahi kutanaga na mtu mmoja akaniambia, mtumishi, mimi sioni hata kitu, sijui hata nini nifanye. Inawezekanaje mwanadamu uliye kamili hujui, huoni chochote? Yani hujui hata cha kufanya. Ni kama hivi Samsoni. Lakini najifunza kitu kimoja kwamba Mungu ni wa rehema. Mungu ni wa nani? Ni wa rehema. Yaani Mungu yule akaamua kumsamehe Samsoni, na kadiri Samsoni alivyojinyenyekesha, kwa sababu ile hali ilimpelekea kunyenyekea, ile hali ilimpelekea kumtii Mungu, ile hali ikampelekea kupondeka mbele za Mungu. Biblia inasema nywele zake zikaota taratibu taratibu, nguvu zikamrudia. Nguvu zilizomrudia akarudi kwenye nafasi, akamaliza maadui kwa pigo la mwisho. Pigo la mwisho. Mimi naliita pigo la mwisho kwa Samsoni, maana aliamua kujisacrifice, kujisadaka, nimalize hao maadui alafu niende nao. Kwa hiyo nikuambie tu, tarehe 19 tuna ibada kubwa ndani ya ukumbi wa Radio Safina, na hatuna ibada kubwa tu. Mungu aliagiza ili somo kwa muda kwa watu ambao mlinifuatilia kuanzia mwaka jana, lakini hatukupata nafasi.
Kwa sababu ya vitu vingi vilijitokeza hapo katikati, lakini hili somo sasa linatupeleka kukutana na Mungu. Kila aliyeibiwa uwezo wake, kila aliyedhoofika, kila aliye mgonjwa, aliye mlevi, kila mtu mwenye tatizo lolote, kama vile tunaona vile ambavyo Sauli ambaye tunamuita Paulo alipokutana na Bwana alibadilishiwa jina, historia yake ikabadilika. Hata wewe historia yako itabadilika, utabadilishiwa jina. Hautaitwa tena maskini, hautaitwa tena mgonjwa, hautaitwa tena fukara, hautaitwa tena aliyekataliwa. Mungu akupe nafasi na akupe nafasi, si tu nafasi, na natamani akutengenezee njia ya kukutana naye. Kwa hiyo kaa kwenye maombi ya toba ili kwamba ukweli ukutane na Mungu na akuinue tena, akuwezeshe tena. Asiyejenga awamu hii utajenga. Aliyekosa kazi, aliyekuwa na madeni, aliyefunga maduka yake, aliyekataliwa, awamu hii kuna nafasi, kwa sababu huwezi kutana na Bwana wa mabwana akayaacha maisha yako, akaacha maisha yako yakabaki hivyo. Mungu wa mbinguni akubariki.
Subscribe, comment and share Kalamu TV Online.